Ni siku nyingine na wasaa mwingine tunaweza kusema ndani ya Kona Mwanaspoti, Ijumaa ya Septemba 8 mwaka 2017, tukiendelea kuletea habari za kina za kimichezo kutoka hapa Mwananchi Communications. Hichi ni kipindi bora kabisa cha michezo ndani ya YouTube channel ya MCL Digital. Mimi ni Gift Macha, niko na mwenzangu Tobias Sebastian.
Sebastian.
Mimi nitakuletea taarifa mbalimbali, lakini tutakuwa na Tobias akifanya tathmini kuangalia ni kitu gani ambacho kinaenda kujiri katika soka kwa wiki hii nzima. Kubwa zaidi weekend hii ni matarajio ya mshambuliaji raia wa Uganda Emmanuel Okwi ambaye anarejea uwanjani kwa mara nyingine baada ya kuwapiga Ruvu Shooting mabao 4-0 mwenyewe, wakati Simba ikishinda 7-0 wiki ya kwanza kabisa ya ligi kuu bara. Kisha akarejea kwa Uganda na kuiongoza timu yake kupata ushindi mmoja wa bao 1-0 dhidi ya Misri kabla ya kupoteza tena 1-0. Anarejea awamu hii akienda Chamazi kucheza na Azam FC. Tobias, mechi ya mwisho Emmanuel Okwi aliponea hospitali baada ya kugongana na Agrey Morris kwenye ilikuwa sare ya mabao 2-2 mwaka 2015. Anarejea Simba kwa awamu nyingine, mchezo unapelekwa Azam Complex. Kuna Yakubu Mohamed, Agrey Morris na Daniel Amo. Okwi, tutegemee kuna cheche zozote zitaonekana?
Kwanza kitu kizuri tusianzie hapo kwa tuanzie kwanza kwa TFF nzima ambayo imeingia madarakani mwezi uliopita kuweza kuwapa Azam fursa mechi zao kuweza kucheza katika uwanja wao wa Chamazi. Pia ndo turudi katika concept ambao umesema wewe. Kitu kizuri sasa hivi kwamba Azam watu wanaichukulia kama underdog, timu ambayo haiko vizuri, timu ambayo imeondokewa na wachezaji wao key player takriban 6, so ambao wanne wakiwa wameenda Simba, Shomari Kapombe, John Bocco, Erasto Nyoni na Aishi Manula.
Yeah. Erasto Nyoni. Yeah.
Lakini ukiangalia kwenye kikosi ambacho kinaweza kuanza kesho, mchezaji ambaye anaweza akacheza kwa asilimia zote ni Aishi Manula na Erasto Nyoni. Lakini ukimwangalia mtu kama Shomari Kapombe pamoja na John Bocco ni 50 kwa 50.
Yeah.
Walau John Bocco ametraining juzi na Simba, lakini sio kwa kumtegemea kwa asilimia 100.
Yeah.
Na kitu kizuri tujaribu kutembelea kambi ya Azam, tuliongea na center back wa Azam, alituambia kwamba mtu kama John Bocco akipata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha Simba itakuwa ni rahisi kumkaba yeye kwa sababu mchezaji ambaye yuko fit.
Azam.
Pia tukirudi katika point yenyewe, Simba matumaini yao makubwa sasa hivi ni kwa mtu kama Okwi na mtu kama Niyonzima, lakini jicho lao kubwa atakuwa anamwangalia mtu kama Okwi ambaye mechi iliyopita, mechi ya kwanza ya ligi alifunga goli 4.
Yeah. Yeah.
Pia anatoka hapo anaenda kwenye timu ya taifa anafunga goli 1 dhidi ya Misri. Kwa hiyo tukirudi kwenye mchezo mzima, sitaki kusema nani atashinda au nani ataibuka na matokeo, lakini kitu kizuri mimi naipa nafasi sana Azam. Kitu kizuri kwamba katika miaka 6 unafungwa mechi 4 katika rekodi yako uwanja nyumbani ni sio kitu kibaya, ni kitu kizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ukija pia kwa upande wa Simba nao wameanza vizuri, pre-season yao ilikuwa nzuri mpaka sasa hivi wameruhusu magoli 2. Tukija hata kwenye pre-season ya Azam mpaka wanaenda nchini Uganda ilikuwa nzuri. Kwa hiyo kiujumla tuwape nafasi, dakika 90 ndio zinaweza kuamua nani ataibuka na matokeo, nani hataibuka na matokeo, lakini tuache ile tabia ya kuidharau kikosi cha Azam kwamba kimeondokewa na wachezaji tukaona kama kikosi cha Azam dhaifu.
Kitakuwa dhaifu.
Yeah, lakini kikosi cha Azam kipo vizuri pamoja na Simba kipo vizuri. Kwa dakika 90 mtu ambaye atachanga kata zake vizuri, matokeo yatapatikana.
Mtazamaji, mara ya mwisho Simba kucheza kwenye uwanja wa Azam Complex ilikuwa Disemba 2014. Walicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mtibwa Sugar na kupoteza kwa mabao 4-2, wakati huo Ali Shomari akicheza Mtibwa Sugar. Lakini michezo mingine weekend hii Yanga watakuwa wakicheza na Njombe Mji kule mkoani Njombe, na mimi moja kwa moja nitakuwepo mkoani Njombe kuwakilisha na kukupa taarifa za kina kuhusiana na mchezo huo hapa hapa kwenye MCL Digital. Lakini mchezo mwingine Majimaji watacheza na Mbeya City, lakini kutakuwa na mchezo wa Mbao FC ambao watakuwa hao wageni wa Singida United. Lakini kutakuwa na mchezo mwingine wa Mwadui FC ambao watasafiri hadi kule Manungu kucheza na timu ya Mtibwa Sugar. Ikumbuke kwamba Simba ndio inaongoza ligi ikiwa na pointi 3 na mabao 7 ya kufungwa ikiwa haijaruhusu bao hata moja, na msimamo unaenda ukishuka kwa Mwadui ambao walishinda 2-1 dhidi ya Singida United kwenye mchezo wao wa kwanza. Lakini wapo pia Prison walioshinda 2-1 dhidi ya Njombe Mji, Azam FC walioshinda 1 dhidi ya Ndanda kwenye msimamo huo. Hiyo ndo weekend hii. Tumsikilize Philip Alando, huyu ni manager wa timu ya Azam FC akizungumzia maandalizi yao kwa jumla kuelekea kwenye mchezo huo.
Sisi tunakaribisha Simba kwenye uwanja wetu wa Chamazi, tunaita Azam Complex. Ni mechi kubwa kwa sababu inashirikisha timu zenye mashabiki wengi. Simba ni timu ya muda mrefu, Azam ina miaka isiyozidi 11, lakini ni mechi kubwa kwa sababu hiyo ambayo nimekwambieni, na vile vile pia ni mechi kubwa kutokana na aina ya wachezaji ambao wako katika timu zote mbili. Wachezaji wa kimataifa wako Simba na huko Azam wapo wa kimataifa.
Wale wachezaji loko walioko hapa wa Simba wengi wako timu ya taifa na Azam vile vile wako timu ya taifa, na ni wachezaji wanaojuana. Kwa hiyo ni mechi kubwa kweli kweli. Kwa hiyo tunawakaribisha Simba, uwanja uko vizuri, mazingira safi. Tunamwomba tu Mwenyezi Mungu kwamba mchezo uende salama, ambaye atakuwa na bahati yake atashinda, basi kama bahati zitakuwa zimelingana mchezo utakuwa draw.
Kama nilivyokueleza hapo awali, mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Yanga na Njombe Mji. Yanga walipata sare kwenye mchezo wao wa kwanza wakipata bao 1-1 na Lipuli hapa nyumbani. Wanasafiri kwenda kucheza mchezo wao wa pili wa ligi kule mkoani Njombe. Kocha msaidizi wa Yanga Shedrack Nsajigwa anazungumzia mchezo huu, amesema nini? Hebu tumsikilize kidogo.
Sisi kimsingi tumejiandaa vizuri kiutimamu wa mwili, kiufundi, kwa tucheze mechi tupate matokeo.
Na kabla ya kuelekea kwenye mchezo lazima mtakuwa mmewafanyia taarifa ambazo mnazojua Njombe. Mnaenda kukutana na kikosi cha aina gani?
Hapana, kwa kweli tunajua timu za Tanzania hazieleweki kama ni timu mpya, haijulikani inavyocheza na hakuna nani clip nyingi ambazo labda wamecheza kusema naweza kuwafanyia nani. Lakini kikubwa timu yoyote ambayo imepanda daraja umeona kama Lipuli wanacheza wanajituma. Kwa na sisi tunajiandaa kukabiliana na uwezekano wa kukutana na hivyo vitu.
Tobias, hii ni michezo ambayo pengine inaenda kutoa taswira sasa ya ligi inaenda kwenye ukurasa gani baada ya kupumzika kwa takriban wiki moja, ikiwa imechezwa mchezo mmoja unakwenda kwenye michezo ya pili. Ukitazama kwa jumla tension iliyokuwepo mwanzo, matarajio yaliyokuwepo, timu kama Singida United inarudi kwa mara ya pili, timu kama Mwadui inarudi kwa mara ya pili. Tunategemea weekend ya aina gani?
Mimi nafikiri kwanza ni mapema sana kwanza kuihukumu timu kama Singida. Tutambue timu kama Singida ndo kwanza inapanda daraja, inacheza ligi kuu msimu wake wa kwanza. Lakini nije kwa timu kama Simba, Yanga pamoja na Azam. Mimi kwanza ni kitu ambacho kinanipa matumaini msimu huu au karata zangu naweza nikazichanga kwa Azam, kwanza inacheza bila kuwa na pressure. Yaani timu ambayo inacheza inahitaji mafanikio ambayo hayana pressure, tofauti na misimu miwili, misimu mitatu nyuma. Tukija kwenye kikosi cha Simba, kikosi cha Simba sasa hivi ni wenyewe, yani hakuna zaidi ya win-win situation. Napoongea win-win situation, yani sasa hivi wanachohitaji ni matokeo. Wacheze vibaya, wacheze vizuri, kikubwa wanachohitaji matokeo. Tukija kwa upande wa Yanga, wenyewe wanazungumza kwamba sasa hivi wanaangalia zaidi kimataifa, ndio maana hata usajili wao wanaofanya wamefanya kimataifa. Tukija hapa kwa upande wa timu ambazo zimepanda ligi kuu msimu huu, tukija kwa timu kama Lipuli, Lipuli haijaanza vibaya, Lipuli imeanza vizuri. Mechi ya kwanza inacheza away, inacheza dhidi ya timu ambayo ni bingwa, imetoka kuchukua kombe la ligi, inatoka naye sare ya 1-1. Tukija kwa timu kama Singida United ya kubatika kwanza vizuri, ikapoteza kwa magoli 2-1. Lakini timu kama Singida ilikosa wachezaji wake muhimu, mtu kama Ali Mustafa Batezi ambaye Deus Kaseke ambaye alikuwa amefunguliwa kifungo chake juzi hapa.
Deus Kaseke.
Timu nyingine ambayo imepanda daraja Njombe Mji. Njombe Mji inanitia mashaka kidogo kwa sababu ukijaribu kuzungumza na kocha wake Hassan Banyai, kitu kikubwa ambacho silaha yake ya kwanza anakwambia wanategemea hali ya hewa. Kwa mpira wa sasa hivi hakuna unaposema unategemea hali ya hewa. Sasa hivi ni jinsi gani unaiandaa timu yako, jinsi gani unachanga karata zako. Ukisema unategemea hali ya hewa ina maana Lipuli alipokuja kucheza na Yanga hapa Dar es Salaam, Lipuli wametoka kwa, ina maana ungekuja kupoteza mchezo, lakini Lipuli wamechanga karata zao vizuri, wamepanga timu yao vizuri, wamekuja kupata sare dhidi ya mabingwa. Kwa hiyo hata natumai kwamba wasipochanga karata zao vizuri itakuwa kama timu ambayo inakuja kushangaa tu kwenye Premier League. Kwa hiyo kwa ujumla weekend hii tutashuhudia michezo mizuri, michezo ambayo itakuwa na matokeo mengi kwa sababu timu kama Yanga inatoka kutoka sare mchezo wa kwanza inaenda mchezo wa pili. Kwa hiyo kikubwa cha inataka matokeo. Timu kama Singida pia kwa uwekezaji mkubwa ambao uliofanya inatoka kufungwa na timu kama Mwadui itataka matokeo. Tukija kwenye mechi kubwa ambayo watu wengi wataitazama, Simba na Yanga. Azam hawatakubali kupoteza kwenye uwanja wa nyumbani. Simba nao watakuwa na falsafa yao ile ya win-win situation. Kwa kijumla weekend tutashuhudia michezo mizuri, michezo ambayo itakuwa na matokeo mengi kuliko wiki iliyopita.
Mtazamaji, tukio jingine kubwa ambalo limetokea kwa wiki hii kwenye michezo ni kuteuliwa kwa kamati maalum kwa ajili ya kutoa tuzo kwa wachezaji pamoja na makocha na waamuzi wa ligi kuu, pamoja na kutangaza goli bora kwa kila mwezi kwa timu shiriki za ligi kuu. Na miongoni mwa wajumbe wa kamati hiyo ni mtangazaji wako hapa Gift Macha ambaye niliteuliwa, nisingependa kuizungumzia sana, lakini mwenyekiti wa kamati hii atakuwa Ahmed Mgoi, lakini mwenyekiti wake atakuwa ni Almasi Kasongo, na wajumbe wengine ni pamoja na Fatuma Likwata kutoka Clouds Media Group, Patrick Kaemele ambaye ni mkuu wa kitengo cha michezo Azam TV, atakuwepo Zena Chande, watakuwepo pia na wajumbe wengine akiwemo Saleh Ali mhariri wa gazeti la Champion. Tobias, kwa kifupi labda uteuzi wa kamati hii mwanzoni kabisa mwa msimu huu Inatoa taswira gani kuelekea kwenye mashindano haya na utoaji wa tuzo?
Mimi nianze kama nilivyoanza mwanzo, nipongeze TFF ambayo imeingia madarakani ikiongozwa na Rais Wallace Karia pamoja na makamu wake Bwana Michael Richard Wambura. Wamefanya kitu kizuri, wamefanya mgawanyiko wa kimadaraka. Mtu kukuchagua mtu kama Gift, mtu kama Saleali, mtu kama Zena Chande, mtu kama Patrick Kamele, ni majina ambayo yameshaingia katika system, ni majina ambayo yanaelewa falsafa za mpira. Mtu kama Gift Macha ni miongoni mwa watu ambao unaandika au unaandika nakala zako kwamba au ila goli bora linachaguliwa kwa kuangalia vigezo gani, labda mchezaji bora anachaguliwa kwa kuangalia vigezo gani. Kwa hiyo umepata nafasi ya kwenda kuingia kama mjumbe, nadhani wale mawazo yako pamoja na wale wengine mlikopo mnajaribu kupopoa zile kamati ambazo ziko nachagua labda mwamuzi, goli bora, timu bora. Sasa hivi mmeingia, sasa nyinyi mtajaribu kuwasilisha mawazo yenu, mtatunyamazisha sisi ambao tulikuwa tunasema kwamba mchezaji bora atakiwa huyu, mchezaji bora hakutakiwa huyu. Kwa hiyo kiujumla sasa hivi hatuna mengi ya kuzungumza, ila tutazungumza baada ya mkishafanya kazi yenu ya kwanza, labda mmemchagua mwamuzi au mchezaji bora wa mwezi au goli bora la mwezi, si ndio tutakuja kuzungumza ni kweli ambacho kile mtakuwa mnakisema mpo nje mnakitimiza, au nyinyi mmeenda kuvaa yale yale ambayo walikuwa wanafanya watu wa zamani. Lakini kiujumla niwape hongera nyinyi ambao mmechaguliwa, kwa sababu kuna waandishi wengi sana walikuwa wanahitaji nafasi kama hilo, ila rais pamoja na kamati zake ameona watu kama nyinyi. Hongereni sana, nikupe hongera sana Gift Macha.
Asante. Nami nitoe shukrani zangu kwa Rais wa TFF Wallace Karia pamoja na mwenyekiti wa kamati hii ya tuzo Ahmed Mgoi kwa uteuzi huo, na ni changamoto kwa ajili ya kulitendea haki soka la Tanzania. Ukiwa na shauku ya kufahamu nini kitatokea kwenye michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwemo mchezo ule wa Azam FC pamoja na Simba ambayo ndio mchezo mkubwa zaidi kwa weekend hii. Huko barani Ulaya kutakuwa na mchezo mmoja wa kukata na shoka pale majogoo wa jiji la Anfield, Liverpool watakapokwenda ugenini kucheza na Manchester City kwenye uwanja wa Etihad. Ni mchezo ambao utachezwa mapema kabisa siku ya Jumamosi ya Septemba 9 mwaka 2017. Msimulizi wetu ni Ndeni Leslie ambaye atazungumzia kwa kina nini ambacho kinaenda kutokea weekend hii katika michezo mbalimbali barani Ulaya pamoja na hapa Afrika. Tujiunge naye.
Asante sana Gift Macha. Ligi kuu ya Uingereza itaendelea mwisho wa wiki hii baada ya kusimama kwa wiki moja kwa kupisha kalenda ya FIFA ambayo inaonyesha kuwa timu za taifa zinacheza katika michuano ya kuwania kufuzu kombe la dunia, huku mataifa mengine yakicheza mechi za kirafiki. Mechi kali ya kuvutia wikendi hii siku ya Jumamosi katika ligi kuu ya Uingereza ni Manchester City dhidi ya Liverpool, ndio itakuwa inatolewa macho na wapenzi wengi wa soka. Lakini habari kubwa ya kuvutia licha ya upinzani wa timu hizo ni mastaa wa timu hizo waliokuwa nchini Colombia katika kikosi cha timu ya taifa ya Brazil kukodiwa ndege ya pamoja kuwahi mechi hiyo, ambao ni Gabriel Jesus, Fernandinho wa Man City na Philippe Coutinho, Roberto Firmino wa Liverpool, huku star wa Chelsea Willian naye alikuwepo kwenye msafara huo. Mechi ya kufuzu kombe la dunia 2018 kati ya Senegal dhidi ya South Africa uliopigwa Novemba 16 umefutwa na sasa utapigwa Novemba 2017. Hatua hii imekuja mara baada ya refa Joseph Lamptey kufungiwa maisha kwa tuhuma za kuihujumu Senegal kwa kitendo cha kuipa South Africa penalty ya utata na mechi hiyo kumalizika kwa South Africa kushinda 2-1.
Tobias Sebastian, Liverpool na Manchester City, karata yako unampatia nani?
Karata yangu nampa Liverpool kwa sababu ameanza ligi vizuri na karata zake amezichanga vizuri.
Anasema Liverpool ameanza ligi vizuri na karata zake wamezichanga vizuri. Mimi ni Gift Macha nikiwa nimerejea tena ndani ya kona ya Mwanaspoti kwa mara nyingine, na nikushukuru wewe ambao ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nilikuwa na Tobias Sebastian na nyuma ya kamera yuko Chief mwenyewe Miradi. Nikushukuru sana mtazamaji, nimshukuru pia Fredrick Nwaka ambaye alikuwa nasi hapa kwa wiki kadha wa kadha kuletea uhondo wa sport kupitia kona ya Mwanaspoti.